Mungu anayejibu kwa moto awe ndiye Mungu. Akawaacha manabii wa Baali wamwite Mungu wao. Akawa na radhi yake, anawaambia huenda Mungu wenu amesinzia, endeleeni kumwamsha, mkiendelea kuomba kwa nguvu ataamka. Sema labda amesafiri, yuko njiani, amesikia maombi yenu, anakuja. Kuendelee, labda ana shughuli nyingi, mkiendelea kupiga kelele atasikia. Lakini kufupisha story, mwishoni yeye akamwita Mungu ajibu kwa moto, moto ukashuka, na baada ya hapo akawaua kwa upanga manabii wa Baali. Na baadaye huyu Eliya anawaangamiza maaskari wa mfalme Ahabu waliokwenda kumtafuta, maana alikuwa amezuia mvua kunyesha. Anawaangamiza kwa moto. Huyu ni Eliya. Huyu ni Eliya. Eliya kabla hajaondoka akamwambia Elisha aombe anachotaka. Elisha akamwambia, nataka upako mara mbili yako. Angalia, Eliya alikuwa anashusha moto, aliwaua manabii wa Baali. Eliya alizuia mvua kunyesha, akaiita ikaja tena Eliya. Sasa Elisha anamuomba upako mara mbili, lakini majira ya Elisha huyu ambaye alipokea upako mara mbili, katika majira yale yale ya Elisha, wana wa Israeli wakaendelea kunyanyaswa na Washami. Upako mara mbili. Na ukiangalia katika miujiza ambayo ilitendwa na Eliya na Elisha, kimsingi Elisha alitenda miujiza mara mbili ya Eliya. Alikula upako mara mbili na akatenda miujiza mara mbili ya Eliya. Elisha na upako wote, lakini bado wana wa Israeli waliendelea kunyanyaswa na Washami. Hii inatufundisha nini? The presence of the anointing, notwithstanding, still people can go on suffering. Pamoja na kwamba upako unaweza ukawepo umejaa tele, bado watu wanaweza kuendelea kunyanyaswa na kuteseka. Shida ni nini? Tatizo kubwa la wanadamu ni kutokuamini, ambayo inaendana na kutokutii. Kutokuamini inaendana nini? Kutokutii. That's the problem. Hilo tatizo. Haijalishi upako uko namna gani, haijalishi upako uko mwingi namna gani, maadamu wanadamu hawana imani na hawatii, wataendelea kuteseka. Elisha na anointing yote, ambaye mifupa yake baada ya yeye kufa bado ilifufua mfu, bado katika nyakati zake watu wanaendelea kuteseka. Alishaenda kufa, amezikwa, mifupa yake ilifufua mfu. Kwa sababu kulikuwa na upako mpaka kwenye mifupa yake, lakini bado watu waliokuwa wanaishi nao walikuwa wanateseka. Imani na kutokutii vinawafanya Wakristo wateseke. Leo hii tunaye mkuu zaidi ya Eliya na Elisha ambaye ni Yesu Kristo.
Amen.
Yesu ni mkuu kuliko manabii wote. Elisha ni mtoto ambaye leo upako mara mbili ya Eliya. Leo hii wote hawa ni cha mtoto kulinganisha na Yesu Kristo aliyepo sasa na anatenda kazi sasa hivi, lakini bado unakuta Wakristo wanateseka.
Amen.
Mwambie jirani yako, mwisho wa kuteseka ni leo. Mwambie mwisho wa kuteseka ni leo. Mwambie maanisha umeteseka muda mrefu, imetosha, imetosha. Mwambie akusikie vizuri, mwambie umekufa kufa muda mrefu, leo imetosha.
Imani. Tia imani. Wanachukua vilivyo vyao. Vipo tayari. Mungu alishamaliza kila kitu. Kuhusu mabilioni yako Mungu alishatoa. Hayako mbinguni, yako yananing'inia tu juu yako. Unataka kunyosha mkono na kuchukua. Kwa tunachofanya ni kukufundisha namna ya kunyosha mkono na kuchukua. Kwa imani. Imani yako inachukua. So, sikiliza, Wakristo wengi wanaombewa makanisani mno. Wanaombewa mno. Zunguka angalia. Ni kama pasta leo. Mwanzo Wakristo wangapi wengi tu. Wanaombewa kuomba, lakini anza kufuatia maisha yao. Hata uombewe namna gani, kama hauna imani na hauna utii, yale maombi yanadunda tu, yanamrudia aliyeomba. Lazima uiamshe imani yako. Uamshe imani yako kwa Yesu Kristo. Uamshe imani yako kwa Mungu. Mambo yote ambayo yanafanyika mahali hapa ni kukusaidia kuinua imani yako. Hautabaki kama ulivyo katika jina la Yesu. Kuja kwako kanisani kila wiki hakutakuacha kama ulivyo katika jina la Yesu Kristo. Upako zaidi ya Elisha huko hapa. Sasa nizungumze kidogo kujenga imani yako. Unapomwomba Mungu chochote, ukimwomba Mungu kitu chochote, Mungu anaweza akakujibu papo kwa papo sekunde hiyo, ama inaweza ikaonekana kana kwamba kimechelewa kidogo. Inaweza ikaonekana kana kwamba kimechelewa kidogo. Na kujua Mungu ana akili sana. Sasa unajua Mungu anajua sana, anajua kila kitu kukuhusu wewe mwanae. Wewe ni mtoto wa Mungu, anakujua. Unaweza kaenda mbele yake unaomba, unalia, unaomba vitu fulani, au ikaonekana kana kwamba Mungu akupi papo kwa papo. Mungu anakujua. Hata mimi kama pasta, katika maisha yangu ya Ukristo tangu nilipookoka mpaka leo, ziko nyakati ambazo nimemwomba Mungu akajibu papo kwa papo, na ziko nyakati ambazo nimemwomba Mungu ikawa kana kwamba alijibu papo kwa papo. Zipo nyingi tu, lakini nimemfahamu Mungu, nimetembea naye, nimemfahamu, na ndicho nachokushirikisha na wewe pia. Na wewe tutembee katika mtembeo huo. Huo unaitwa mtembeo wa imani, kwa sababu unamwamini yeye ni mzazi wako, yeye ni baba yako, unajua hawezi kukunyima chochote kizuri. Amen. Okay, kwa ajili ya watu tu wageni ambao hawafahamu wanatiririka namna gani mara kwa mara, tufungue Zaburi 84. Lengo langu umjue Mungu wako vizuri. Zaburi 84 mstari wa 7. Tumefika Zaburi 84. Zaburi iko katikati ya Biblia. Mstari wa 7 tuko hapo? Hapana, mstari wa 11. Zaburi 84 mstari wa 11. Umefika? Zaburi 84 mstari wa 11. Acha mstari wa 7. Tumefika? Tumefika Zaburi 84 na mstari wa 11. Na uhakika namsubiri binti yangu mmoja bado anatafuta. Katika cha Bible 84 mstari wa 11. Tumefika? Kwa kuwa Bwana Mungu ni jua na ngao, Bwana atatoa neema na utukufu, hata wanyima kitu chema hao waendao waaminifu. Hata wanyima kitu chema. Bwana hata wanyima. Mungu ni mwaminifu. Mungu sio mwanadamu hata akisema uongo. Anasema hata wanyima. Haiwezekani Mungu akunyime, haiwezekani. Unaweza ukamwomba ikawa kana kwamba akinachelewa, lakini anasema nini? Hata wanyima. Haiwezekani akunyime. Hata ukiomba ndege, Mungu hata kunyima. Inaweza kuonekana inachelewa, lakini hata kunyima. Na anasema kitu chema. Pastor amesema hata nikiomba ndege Mungu hata ninyima. Okay.
Jiulize kidogo. Unapoomba ndege wewe kama wewe unaomba ndege ili iweje? Kwa sababu kuna mtu anapoomba ndege hapa sasa hivi ni upumbavu kwake kuomba ndege. Nasema kweli? Nasema kweli? Kuna mtu kuomba ndege kwake nini? Ni upumbavu. Mimi kuomba helicopter ina make sense. Sio kwa sababu nataka niruke kutoka hapa niende Sengerema nikahubiri Injili. Nikimaliza pale niruke niende Geita nikahubiri Injili bila vizuizi vya barabara. Nikitoka Geita niruke niende Chato nihubiri, niende Biharamulo nihubiri. Ina make sense. Yes. Lakini wewe kuomba ndege wakati mwingine sio upumbavu. Kwa hiyo unasema kwamba unaweza kuomba hata ndege Mungu anakupa, mwingine anasema ah, pastor, unaniambia kitu gani? Ina maana huyu mtu bado anachanganyikiwa kwenye akili yake. Kuchanganyikiwa kukutoke katika jina la Yesu Kristo. Maana yangu ni kwamba hakuna kitu chema utakachomuomba Mungu akakunyima. Kitu chema ni kitu gani? Ni kitu ambacho ni mahitaji yako. Una mahitaji, Mungu atakunyima. Na sio iwe ni ilimradi tu kuwa na kitu labda kwa ajili ya kuonyesha wengine, kwa ajili ya kuwaridhishia wengine, kwa ajili ya kutamba na nini. No, ni kitu chema. Kitu chema ni kitu ambacho kinamtukuza Mungu katika maisha yako. Kitu chema ni kitu ambacho kinampa Mungu utukufu. Mungu hatakunyima hicho kitu. Ukimwomba, so hata unyima kitu chema. Lakini unaweza ukaomba kitu hicho chema ikaonekana kama kwamba kinachelewa. Ukisoma neno la Mungu kwenye Luka 18, usifungue. Sina muda wa kusoma maandiko yote. Luka 18 mstari wa kwanza mpaka wa 8. Yesu akawa anawapa mfano, anawaambia namna gani wanapaswa kumwamini Mungu. Akawaambia kulikuwa na mwanamke mmoja mjane ambaye alikuwa na mdeni wake. Yule mdeni wake alikuwa amlipi. Kwa yule mwanamke mjane akampeleka kwa hakimu, kwa kadhi. Lakini yule hakimu alikuwa ni mdhalimu, mla rushwa. Kwa huyu mama mjane akawa anaendelea kumuomba, anaenda anamuomba yule hakimu, yule hakimu amsikilize, amsikilizi, lakini kwa sababu yule mama aling'ang'ania, aling'ang'ania, ikafikia mahali yule hakimu, yule kadhi, yule jaji akasema, ingawa mimi ni muovu, ni mdhalimu, lakini kwa sababu mama ananisumbua, achoki kung'ang'ana kunigongea hodi, kung'ang'ana kuhitaji hitaji lake, nitainuka nimpatie haja yake. Yesu akawaambia wanafunzi wake, je, si zaidi kwa Mungu, sio zaidi kwa Mungu kuwapa Roho Mtakatifu, kuwapa kipawa chema wale wamuombao kwa bidii? Wale kwenye tafsiri ya Kiingereza ama tafsiri ya Kigiriki ametumia neno ambalo linamaanisha wale watu ambao wanafanya sala bila kikomo. Naongea sala sio maombi tu, sala sio maombi tu. Sala ni pamoja na kuwa na ushirika wa karibu na Mungu. Sala ni kumwadhimisha Mungu bila kukoma. Leo ni ibada yetu ya shukrani. Amen. Unamwadhimisha Mungu bila kukoma. Ule uhusiano wako na yeye hauvunjiki, hauvunjiki. Sasa je, Mungu atawaridhia hawa, atawaridhia hawa? Yesu akauliza pale mwishoni, akasema, je, mwana wa Adamu atakaporudi duniani ataikuta imani? Akija ataikuta imani? Mwambie jirani yako ataikuta. Mwamini itaendelea kuwa na imani katika yeye. Ombeni nanyi mtapewa. Akasema katika Yohana 16 mstari wa 24, akasema mpaka sasa hamjaomba neno lolote. Ombeni sasa nanyi mtapewa, ili furaha yenu iwe kamilifu. Yesu hajipingi. Hajipingi na hii Luka. Yesu ni mwaminifu. Hakuna kitu utamuomba asikupe. Amen. Haijalishi jana ulimwelewa Mungu namna gani. Haijalishi jana ulikuwa na msimamo gani katika Mungu. Angalia usianguke, angalia usitoke katika msimamo huo. Amen. Ndio maana kukumbusha, angalia usitoke katika msimamo huo. Watu wengi wa Kristo unakuta wana mwendo huu juu chini, juu chini. Mwendo huo hauwezi kukufaidia, huwezi kupata faida. Kaza pale pale. Ukitaka kuichoma karatasi moto kwa kutumia lenzi, mnafahamu lenzi? Mnafahamu lenzi? Wanafahamu lenzi? Nyosha mkono. Wanafahamu lenzi? Unaweka lenzi, miali ya jua Inakuja inachoma karatasi. Unafahamu kitu? Vipi ukiweka lenzi namna hii, alafu ile miali ikaanza kuchoma karatasi, alafu ukaanza kuchezesha namna hii, itaungua? Itaungua. Kwa nini? Haiwezi kuungua kwa sababu ule moto, yale makali ya moto haujayaelekeza pale moja kwa moja kwa muda mrefu. Unapotembea na Mungu unatakiwa uendelee kufanya nini? Kutembea na Mungu bila kukoma. Unajiambia kama nakufa na nife, umeelewa? Alafu unaendelea pale pale, ile miali inakuwa inachoma. Baada ya muda watu wanashangaa kuona unatoboa, wanashangaa kuona matokeo. Matokeo ni kwa sababu umekaza kumpenda. Amen. Amen. Haijalishi leo umesimama vizuri, haijalishi leo unamuelewa Mungu namna gani, kesho inaweza ikaja hali ikakutoa katika reli. Nisikize vizuri, hakuna mtu alimjua Yesu Kristo kuzidi Yohana Mbatizaji. Yohana Mbatizaji, ukisoma Injili vizuri, kwa kitabu cha Yohana sura ya kwanza mstari wa 26, ukisoma pale Yohana 1:26, ukisoma mstari wa 29 pia mpaka 36, Yohana anakiri mwenyewe asema kwamba Yesu Kristo ndiye mwana kondoo wa Mungu aondoe dhambi za dunia, na anatanabaisha vizuri kabisa, asema kwamba Mungu Baba alimshuhudia Yohana akamwambia, sikiliza, yule ambaye wakati anabatizwa Roho Mtakatifu akashuka juu yake katika umbo la njiwa, huyo ndiye. Yohana anasema Mungu mwenyewe alimwambia, na ndio maana yalipotokea pale Yohana akathibitisha kwamba huyu ndiye. Kwa hiyo hakuna aliyekuwa anamjua Yesu zaidi ya Yohana Mbatizaji. Lakini Yohana huyu Mbatizaji ambaye hapo mbeleni baadaye kidogo alikuja kuwa na mashaka kwa habari ya Yesu Kristo. Usome Mathayo 11 mstari wa 2 mpaka wa 6. Mathayo 11:2 mpaka 6. Mathayo 11:2 mpaka 6 na Luka 7:18 mpaka 23. Utaona pale huyu Yohana huyu baada ya kupitia kasheshe kidogo, baada ya kupitia kasheshe kidogo, baada ya kupitia alifanya ambayo haipendi, alipoona mambo yanakwenda bila tatu, walimkamata kumweka gerezani, na akasikia habari za Yesu Kristo, akawatuma wanafunzi wake, akamwambia, nendeni mkamuulize, hivi yeye ndiye ama tumtarajie mwingine? Wewe Yohana, wewe ndiye uliyemtambulisha huyu Yesu kwa dunia, na ukasema kwamba Mungu mwenyewe alikushuhudia ukiwa mbinguni kwamba utakapokuja hapa ambaye atatokea haya ndiye. Sasa inakuwaje tena leo? Mwambie jirani yako, ufahamu wa jana sio ufahamu wa leo. Mwambie ufahamu wa leo sio ufahamu wa kesho. Mwambie unatakiwa kuendelea kuchoma karatasi moto. Ukiachilia shetani anaweza kukata mtama. Ufahamu wa juzi sio wa leo. Sasa mimi nina ufahamu wa lini? Ufahamu wa juzi sio wa leo. Leo hii ndio leo. Na leo hii ina ufahamu wake. Leo hii ina kuabudu Mungu kwake. Leo ina kumsifu Mungu kwake. Leo ina kumshukuru Mungu kwake. Mwezi uliopita nilimshukuru Mungu. Wiki iliyopita tulimshukuru Mungu. Tulimshukuru Mungu, hiyo imepita. Leo ni ya kwake. Ufahamu wa jana sio leo. Kumsifu Mungu kwa jana sio kwa leo. Kumshukuru Mungu kwa jana sio kwa leo. Leo ina mambo yake. Uko tayari kumshukuru Mungu leo? Leo kileo, sio kijana. Ufahamu wa jana ni wa jana, lazima uzidi kuongeza. Sababu shetani ana mbinu mpya kila leo. Shetani anaongeza mbinu za kukutega kila leo. Unahitaji kuwa ndani ya uwepo wa Mungu wakati wote. Hicho peke yake ndio kitakwenda salama. Mungu akupe ufahamu mzuri katika jina la Yesu Kristo. Mungu alimwahidi Ibrahimu mtoto wakati Ibrahimu ana miaka 75. Ibrahimu, Biblia inasema ya kwamba akuyumba katika imani, akaendelea kumwamini Mungu miaka 25. Ibrahimu anaweza miaka 100 anazaa mtoto. Hapa katikati miaka 25 hakuyumba. Muulize jirani yako, umesubiri kwa muda gani? Mwambie, kwa nini unakunjamana uso mbele za Mungu? Kijana, pasta, nimemuomba Mungu mwaka mzima unapita sijamuona sasa. Sasa unataka kumpiga Mungu? Unataka kumpanda mawe Mungu? Kwa sababu mwaka umepita. Imani yako inapoimarika.
Sikiliza, Mungu hana power ya kupinga imani. Imani inapotokeza, Mungu hana ujanja. Akiona imani, Mungu anaacha kazi zote. Akiona imani ya mtu, Mungu anaahirisha mambo yote anafanya, anaenda kushughulika na imani. Nilishaambia mara kadhaa, Mungu tunamjuaje? Ni Yesu Kristo. Yesu alikuwa anakwenda kwenye nyumba ya Yairo kwenda kumwombea mtoto ambaye alikuwa anaumwa, wala alikuwa hajafa. Amekuja kuitwa na Yairo, anakimbia kwenda kule. Mwanamke mmoja alimzuia Yesu njiani kwa imani yake. Mwanamke mmoja akaja huko nyuma, kinyume na taratibu na kawaida za Kiyahudi, akashika pindo la vazi la Yesu. Damu ilikuwa inatoka miaka 12 ikakoma pale pale. Yesu akasimama, akailisha safari. Kwanza anasema shughuli na nani? Na imani aliyoiona. Yesu anaahirisha, lazima ashughulike na imani aliyoiona wakati huo huo. Leo hii ukiinua imani yako, Mungu ataahirisha mengine yote, ashughulike na wewe katika jina la Yesu Kristo. Yesu alikuwa anahubiri mahali kama hapa. Washikaji walikuwa na mtu ambaye amepoza, kwa sababu watu walikuwa wamejaa ndani, hawana mahali pa kupita, wakaenda wakatoboa pale juu, wakamshusha pale pale usawa alipokuwa Yesu Kristo. Walipomshusha pale, Yesu akaacha kuhubiri, akaahirisha alikuwa anakifanya, akashughulika na imani. Biblia inasema kwamba Yesu alipoona imani yao, akaachia anachofanya, akashughulika na kile kitu. Alipoona imani. Mungu anapoona imani huwa anaahirisha mambo anafanya, anashughulika kwanza na nini? Na imani. Haijalishi unahitaji gani, inua imani yako. Mwambie jirani yako, inua imani yako. Mwambie yote yanawezekana kwake. Haleluya. Ibrahimu akasimama sawasawa katika Mungu na hakukata tamaa. Mwambie jirani yako, wanaomjua Mungu huwa hawakati tamaa. Ukishajua kwamba hii ndio namna, hamna nyingine, utakomaa na hiyo hiyo mpaka hiyo, kwa sababu ndio hiyo peke yake, hamna nyingine. Amen. Labda kama haujajua kwamba hiyo ndio peke yake. Mtu ambaye bado kwenye ufahamu wake ana njia mbili, tatu, nne mbadala, anajua kwamba hii ni mojawapo ndio, lakini ikigoma nitaenda kwa Kalimanzira, ikigoma nitaenda kwa mganga wa kienyeji, ikigoma hii nitajaribu hivi. Huyo mtu bado hajamjua Mungu. Amjua Mungu ni kwamba asiti siti, anakaa katika laini ile ile ya Mungu, anasema hii hii mpaka nitoboe. Amen. Mtumishi mmoja wa Mungu miaka mingi imepita, nilisikia story yake. Yeye aliitwa na Mungu katika huduma. Akamwambia mke wake njoo. Akamwambia unaamini kwamba Mungu ametuita katika huduma? Akasema ndio naamini. Akamwambia una uhakika? Ndio. Una uhakika? Ndio. Akamwambia sasa sikiliza. Tuko mahali hapa sasa hivi. Lakini tutakwenda kule ambapo tumepaona kwa jicho la imani. Ambapo ni maono, hatuoni kwa halisia. Ni hakika ya mambo yatarajiwayo, bayana ya mambo yasiyoonekana, hatuyaoni. Okay? Tuko hapa tunaishi kwenye kanyumba ka ovyo ovyo, lakini tunaona tukiwa kwenye bungalow, hata kama aliko kihalisia. Tunaona kule mbele tukiwa na ndege, lakini sio halisi. Tunaona tunakokwenda, lakini hapa tunatembea kwa mguu. Tunaona katika macho ya imani na tunamwamini Mungu aliyetuonyesha hicho kitu. Mungu akamwambia Ibrahimu, inua macho yako utazame, sasa umbali utakaoweza kuona nimetia mikononi mwako. The capability of your sight determines the land of your conquest. Uwezo wako wa kuona ndo unaamini, ndo unaamua utamiliki ardhi kiasi gani. Amen. Uwezo wako wa kuona. Mungu akamuuliza Yeremia, unaona nini? Yeremia akamwambia, ninaona ufito wa ngozi. Mungu akamwambia, ufito huu ni neno langu. Fimbo ya Musa, ufito ni neno langu. Akamwambia, umeona vema. Na kwa sababu umeona vema sawa na neno langu, mimi Mungu lazima niharakishe kufanya nini? Kutenda na ulivyoona. Mungu amesema na wewe nini? Mungu amezungumza na wewe, kakuonyesha nini? Hicho alichokuonyesha anasema anachofanya nini? Ukitenda. Yule mtumishi wa Mungu akamwambia mke wake, sikiliza. Sasa hapa kwa sababu hatuna uwezo wa kula mayai, mtu yeyote ambaye anahitaji mayai ataje ya kwake ale. Amen. Namwambia mke wake, kaambia maziwa hapa hamna.
Mtoto anataka maziwa, mama akamua nyonyo zako wape maziwa wanywe. Kabia, lakini kadri tunavyohusika tunaanza safari kwenda, na hatuendi kushoto wala hatuendi kulia, tutakamata hii njia. Hii njia kama inatuua basi, kama inatutoa basi, lakini njia ni hivyo, hatuna njia nyingine. Kwa hiyo tunakwenda hivyo hivyo, kama inatumaliza fanya nini, itumalize, lakini hatuna nini mbadala. Usipofikia hapo na Mungu hautamwona Mungu. Usipofikia mahali ukaamua kwamba Mungu pekee yake ndiye nani? Mungu. Elia akamwambia wana wa Israeli, mtasita sita katika nia mbili mpaka lini? Kama Bwana ndiye Mungu mfuateni, na kama dunia ndiye Mungu ifuateni. Lazima ukae katika mstari. Amen. Mtumishi wa Mungu akamwambia mke wake, tunaanza. Wakaanza. Leo hii wana ndege tano, ndege tano, sio ndege moja, ndege tano. Leo hii wana ndege tano, sio ndege kubwa hizi, wana private jet, Gulfstream, Bombardier, wana ndege tano, private business jets, ndege za kusafirisha mabilionea wa dunia. Wewe mhubiri wengi, kwa sababu aliamua. Ukiamua utamwona Mungu katika jina la Yesu.